Hebu niambie ninge reflect back several things that I could have shared, but I think with that we can consider and improve and rectify and make things more better. Thank you.
Pigie makofi. Bwana asifiwe sana. I'm sure we are capturing our contacts today. We will organize and be meeting every month. At least we meet once in a month somewhere. Amen. Mimi niko kwa mpaka wa Luanda na Emuhaya kule chini. But I would wish pastors wenye wako hapa juu watatusaidia na venue so that tunajua siku fulani tunaenda na tuko hapo, na ikuwe kalenda yetu na ikuwe hivyo, so that when that day comes we are there for a meeting, we pray for what we have been praying today, na inakuwa vizuri. And then again kutahitajika mambo kadhaa kwa ajili ya mambo ya welfare ambayo nilikuwa nimedokezewa, and I believe itapanuliwa vizuri, sababu ukisikia welfare unaweza jua kama mwenzangu atapata neno, itabidi nisimame na yeye. Na penye tuko huko nyumbani kuna za kijiji, kanisani kuna kitu inafanyika kama hiyo, mahali pa kazi kuna vitu zinafanyika kama hizo. And I think as a family, I saw it is important. Now kama mtu ameenda mpaka extent ya kuregister this so that iendelee, ni kumaanisha they are serious. Na ni kumaanisha pia sisi we need to chip in na tukue serious so that we see what God puts into her heart comes to pass. Amen. Bwana asifiwe sana. Ningependa tuji-introduce everybody formally. Kama uko na neno unaweza share kabla nilete wageni wetu. Tuanze na Dorcas.
I thank God for the gift of life that He has given me today. I am born again. What my brother is busy saying is something that we can uphold. And I believe with God's help, it can take us far as a group. So may the Lord help us to work hand in hand. God bless you.
Amen. Thank you. Napiga moja.
Nimetoka pale Maseno, nimeokoka.
Asante. Asante. Tupige moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. I personally am glad to be here. And najua tutagather mengi na pia kugawa mengi. I'm William Mauja from Maseno.
Haya, moja. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana kwa hii fursa ya kuweza kuwa katika hii kikao. Bwana asifiwe sana. Jina langu naitwa Geoffrey Tusa, nimepokea Yesu ni Bwana kutoka katika kanisa la Baptist.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amen. Moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
So my name is Alexander Muguna. I come from this region. This is my mom.
Aha. Moja. Thank you. Amen.
Basi najua naitwa Shikuku Etrim ama Mrs. Hofu Mbarikiwa.
Moja.
God once more. Ni Shikuku Kelvin kutoka Emuhaya Word of Life.
Moja.
I'm Dorcas Akech from Luanda Revival.
Asante, moja.
Praise God. I'm Evelyn Meja from Msira Church of God.
Moja. Moja. Asante sana. Bwana asifiwe. Ni wangapi katikati yetu tulikuwa Matunda ile siku? Wengi wako absent, but nimepata apologies nyingi. Bwana asifiwe. But I'm sure tukitengeneza tujue every month tutakutana mahali fulani, tutakuwa na nafasi ya kukutana. Asante kukuja kutoka Church of God.
I believe kuna wanandoa huko wanaweza join.
Natoka Sawa.
Oh, Esaba, Etongwe. Yes, wewe ni network yetu sasa, utatusaidia kutuunganisha. Alafu Pastor Dorcas ako within Luanda na Pastor John, na najua network itakuwa kubwa. Amen. Kwa hivyo bila kuendelea sana, I think nimeongea mengi, nimefanya introduction. I've said all that I had to say.
Asante. Wale wako nyuma mnanisikia? Majina yangu naitwa Paul Salome Kanyua. La mno nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mchungaji wangu, amekuwa msaada wangu mkubwa sana. Naweza kusema sikuwa hivi, lakini Bwana anaendelea akinisaidia. Bwana asifiwe. Maanisha sijafika, ningali katika safari, na ndio sababu moja niko hapa, ili nikiwa eneo hili la Rwanda pia nimkumbushe, akaweze kunikumbuka, akakumbuke ndoa yangu, na tukafike wote salama kule mbinguni siku ya Bwana. Bwana asifiwe. Kule kwetu sehemu tunaita Kitale, lakini kwetu panaitwa aje nani bishop? Kunaitwa Matunda, kijiji kinaitwa Nyortis. So katika hiyo Nyortis kuna church moja inaitwa Mienya, niko pale nahubiri hapo. Nanipata. Nimetembea na kiongozi wangu yuko hapa, ana nafasi yake, atakuja pia atawasalimu. Nina kiongozi mwingine hapa, usimame tu useme hai, najua utakuja kwa nafasi yako.
Bwana asifiwe.
Nzuri, nimeona watu wana hamu ya kujua kile watu wa Kitale wamekuja nacho, na mimi nami nilikuwa na hamu kupata watu wa Rwanda huku. Na nimepata mambo mazuri. Bwana asifiwe. Nimebarikiwa tu punde tunapoanza mkutano. Wakati wa maombezi hapa kuna mambo nimesikia yakichemshwa ndani yangu na mhubiri aliyekuwa akituongoza na nikasikia vizuri sana. Bwana asifiwe. Nataka niseme kwamba nilipotoka nyumbani familia yangu niliwacha vizuri, wako salama. Tungekuja hata na mke wangu, lakini kwa sababu ya shughuli mbili tatu, kwa sababu ya leo na kesho, ikabidi abaki nami nije. Siku nyingine ataweza kuja, ajue huku mtamjua, si ndivyo?
Yes.
Nashukuru sana kwa mtumishi ambaye ni kiongozi wa maeneo haya kunipa nafasi hii, na ameniambia niseme yale niko nayo nimalize, nikikaa nikae nikikaa, sio? Nashukuru kwa sababu ya uongozi, kiongozi wa ratiba ambaye tumekuja naye. Ameniambia nitumie dakika zile amenipa, amenipatia dakika 15 ama zilikuwa ngapi? Himizo. Bwana asifiwe. Nilikuwa mbele nimepanga mambo mengi, lakini naambia kusema tu kwa muhtasari, na ni vizuri kwa sababu ya time. Bwana asifiwe. Nataka tujikumbushe jambo kidogo, kwa sababu kiini cha mkutano huu ni kufufua ndoa. Bwana asifiwe. Ndoa nataka kusema kwamba haina mwisho. Mimi nilikuwa nafikiri kama nimeenda sana, maana yangu iko na karibu miaka 25, na kumbe nikakuja kutambua kumbe bado hata sijafika hata karibu, ni kama ndio ninaanza. So inahitaji malezi. Sawa sawa. Inahitaji malezi. Na pia katika umri huo wa hiyo ndoa yangu pia nahitaji pia na wale wengine wanaanza naye wajifunze kwangu, naye tuwalete tukienda, na itakuwa ni vizuri. Bwana asifiwe. Ujumbe nilikuwa nao kiasi hapa, na nilikuwa nimeweka title kwamba mpango wa Mungu katika ndoa. Mpango wa Mungu ulikuwa upi katika ndoa na nini kilifanyika? Na je, kama kuna kitu kilifanyika, yawezekana saa hii kinafanyika katika maisha yetu? Hiyo ni maswali ambayo inatakana tutafutie majibu. Bwana asifiwe. Najua wengi wenu hapa ni wahubiri, ni wafundishaji na ni wasomi. Hata mimi nimekuja nisome. Bwana asifiwe. So hiyo ndio jambo nilikuwa ama Bwana alikuwa ameweka ama Bwana ameliweka kwa moyo wangu ili tukaweze kulitafakari pamoja. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nataka tuangalie pale katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Hakikisha yale maneno yako pale ndio yako hapa, ndio sababu unaona nafungua hii. Sawa sawa. Siku hizi watu tunaonekana kana kwamba tutakuja kuweka Biblia kando. Hapana, tunatembea nayo, maana lazima tuhakikishe kwa ile, kwa sababu ile ndio inasema Manual vizuri, alafu unaangalia kwa yako ya simu kama inalingana. Bwana asifiwe. Umefika hapo? Ngapi wamefika hapo? Swahili inasema hivi. Genesis chapter number 1, verse 3, chapter number 3 verse 1 inasema kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama mwitu aliowafanya Bwana, akamwambia aliowafanya Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nitarudia. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema tusiale wala tusiaguze, msiale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Namba 6 nasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe akala. Mungu alibariki andiko lake. Amen. Tumesoma ni yale maandiko ya mwanzo mwanzo wakati wa uumbaji wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumepata kwamba Mungu ameumba mwanamume. Bwana asifiwe. Mwanaume ndiye ameumbwa kwanza, na wakati mwanaume ameumbwa, baadaye mke alikuja akaumbwa baadaye kutoka katika sehemu moja ya mwili wa mwanaume. Siko namna hiyo? Na mahali ambapo tumesoma sasa, wako katika bustani ya Mungu iitwayo bustani ya Edeni. Na tunapata bustani hiyo, kuna maisha yalikuwa pale, maisha ambayo hayakuwa na uchovu, maisha yalikuwa na starehe, yalikuwa na chakula na mazingara yalikuwa mazuri. Sawa sawa. Baadaye tukakuja tukaona kwamba kuna mgogoro unatokezea pale katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa mke na mume waishi vizuri katika mazingara aliyowapatia nani? Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine tukapata Mungu aliweka maongozo, kwa sababu mwanaume aliumbwa kwanza na mwanamke akaumbwa baadaye. Hiyo inasimama kwa kitu kinaitwa mwongozo. Hivyo mwanaume ukifuatilia zaidi, aliumbwa awe kiongozi, awe kichwa. Haleluya. Na baadaye tukapata kwamba shida ilitokea mahali fulani wakati kumbe huyu mke alitakana asikilize maagizo. Bwana asifiwe. Maana wakati hata Mungu anapeana vile shamba litalindwa, ni mti gani utaliwa na ni gani hautaliwa, unapata yule alipewa hizo commands ni mwanaume, si ndio? Huyu ndiye alipewa amri. Na mimi naamini kwa sababu iwapo haijaandikwa, lakini nafikiria huenda alikuwa amemwambia mke wake. Hata kama hakuwa amemwambia mke, kuna mahali alienda zaidi. Bwana asifiwe. Maana yule angempatia maagizo ya kukula matunda yapi na kukula si gani ni mume wake. Bwana asifiwe. But mke akatoka katika mpango wa Mungu akaenda kusikiliza maagizo mahali pengine. Bwana asifiwe. Akapata mwanaume mwingine anaitwa nyoka. Badala asikize kwa Adamu, alienda kusikiliza mashauri kwa nani? Kwa nyoka. Bwana asifiwe. Mwanaume tu mwingine tu huko nje, rafiki mwingine tu wapi? Huko nje. Bwana asifiwe. Na Anajua tena kushauri, anajua maagizo sana, na akauliza na akapata habari kwa huyu dada. Haleluya. Na huyu mwanamke akashawishika na ile matunda waliambiwa asile, maana alikuwa ameshaambiwa hata na mume wake asile. Huyu rafiki ama huyu mgeni anaitwa nyoka, akala na shida ikatokea. Alafu hapo tunaona mwanamke hakuwa mtiifu kwa mume wake. Bwana asifiwe. Alafu tunakuta kwamba mwanaume, tukienda mahali kuna maandiko mengine yako pale mbele ambaye mwanaume ni kupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanaume naye akatumia upendo wake vibaya, maana aliletewa matunda akule, na akajua tu hii ni ile matunda ambaye Mungu alifanya nini? Alikataza. Kwa sababu anapenda mke wake, jua anampenda tu na matunda imeletwa hapa, ajui imetolewa wapi, anakaa chini anafanya nini? Anakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii alitumia ubaya, akakula ile matunda. Bwana asifiwe. Leo akina baba mko hapa, leo ukienda upate nyama imewekwa nyumbani kilo moja imekarangwa, na wewe ndio unapeana. Wewe ndio unapeana kila kitu, budget yote ya asubuhi. Leo nyama imetengenezwa hapa, omena na samaki ile mzito namna hii. Si hata ni vizuri unaulizanga hii naye imetoka wapi?
Imetoka muujiza.
Ye, maana utakula ujipate huko kwa Adam. Bwana haleluya. Utakula ujipate huko katika darasa ya Adam. Adam kwa sababu alipenda mke anajua huyu tu ni sure bet. Yeye alichukua tu ile matunda na akajipata ameingia katika mtego. Bwana asifiwe. So tukapata pale Adamu, mke wa Adam aliweza kutumia ile utiifu wake vibaya, maana alitii yule ambaye Mungu hakumwagiza. Huyo hakuwa mume wa Eve. Tunapatana hapo, hakuwa mume wa Eve. Lakini sasa yeye alienda tu akamtegea masikio hivi, mambo ikawa namna hiyo. Bwana asifiwe. Leo hii nini kinafanyika kwa maisha yetu? Unapata mama mara nyingi huku nje, marafiki kwa vijana huku ni mingi. Walisema hivi, ukitaka utajirike unaenda hivi, ukitaka sijui upate pesa mingi unaenda hivi. Jioni unaenda unachukua title deed ya mzee kisiri, unaenda nayo kwa mganga, mnapeana pale kwa wale wakopeshaji, msaada inakuja, pesa zinatumika. Mwisho wa mambo yote unapata plot ya mzee inafanya nini? Inauzwa. Siko namna hiyo. Si mambo hufanyika hivi. Na hii yote inatokana kwa mashauri ya wapi? Ya nje. Wacheni tupate mashauri kwa wazee wetu. Siko namna hiyo. Hata kama anaonekana ni mtu wako slow, ataenda polepole, lakini atafika. Wewe msikilize tu. Kama alifaulu kukuingisha box na ukaingia, wewe tembea tu naye. Wacha huyu mwenye anaenda speed huyo, wacha aende. Maana ndoa mara nyingi zinaharibika kwa sababu ya kulinganisha ndoa zetu. Ukiangalia mwingine vile inaenda mbio mbio, mambo inachamka, huyu anaenda na mitindo ya kisasa, wewe unarudi hapa unataka ukimbie na hiyo race. Mwisho wa mambo yote mambo inaharibika. Wacha tupate mashauri kwa ule tuliwekewa na nani? Kwa ile mashauri tuliwekewa na Mungu. Bwana asifiwe. Maana mke wa Adamu alikimbia mbio akapata mashauri nje, boma ikaharibika. Adam naye yeye sasa alipenda mke wake, akampenda sana mpaka akakuja akakula nyama choma yenye ililetwa na hajui ilitoka wapi, akameza, mwisho akajipata kwa mtego. Sawa sawa. Tunawapenda wake zetu, lakini wakati ambapo unaona anakosea, ni vizuri kumwambia ninakupenda kama nyama choma, ninakupenda kama mandazi, nakupenda kama avocado, hata wewe unajua. Lakini kwa hii nyama ambayo ilitoka mahali sikujua, hii hatutakula. Maana hii ni kilo, lakini mimi nina uwezo wa kununua kuota. Hiyo kuota tutanunua tuweke supu mingi na tutosheke hivi. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Kuliko alete kilo 2, kesho shamba linafanya nini?
Inachukuliwa.
Inachukuliwa. Amen. Upendo pia tupende mtu ama tupende wake zetu, lakini wanapoenda kombo pia wafanye nini? Tunawaonya. Siko namna hiyo. Tunapenda wake zetu, lakini wanapoenda kombo tunafanya nini? Tunawarekebisha. Jambo lingine, akina mama wako hapa. Unajua kuna watu wengine hawataki kurekebishwa. Bwana asifiwe. Ukitaka kuishi vizuri. Ukitaka kuishi vizuri, bali kufanya nini? Kusikia. Kusikia, kurekebishwa. Hapo ndio ndoa zinaleteanga shida. Maana wakati mwingine mzee akitumia kurekebisha, na unapata wakati mwingine wazee tulipewa bass, sauti mzito. Sauti mzito kama hii ya Pastor of Gospel huko kwao nini Nyotis huko, sauti Mzito. Sasa unafikiri huyu anagombana? Na agombani tu, anaeleza tu vizuri, lakini kwa sababu alikuwa kusauti kuzito, kusauti kwa simba. Yaani huyu anapenda kugombana, sio kugombana. Sikia message ambayo iko kwa ile ujumbe ambaye ako nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuweke mawazo yetu wapi? Hapo. Bwana asifiwe. Na kama kitu yafaa tuombee sana, wacha tuombee hawa ambaye Mungu alituunganisha na wao. Bwana asifiwe. Ukimpenda mke wako unaweza hata kutumia wakati mwingine gharama ya kumwombea. Bwana asifiwe. Ya kumwombea, maana yeye naye ana mzigo wa kukutii. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu moja iliwahi nishangaza siku moja, nikaambia mke wangu, tumekaa miaka mingi na kweli kwangu sijawahi kuona mke anatokanga namna gani. Huyu jamaa anavumilia. Bwana asifiwe. Anafanya nini? Anavumilia. Si kwamba ati mimi ninaishi mbinguni asubuhi ndio nakuja hapa ulimwenguni, hapana. Bwana asifiwe. Si mimi ni mwanaume tu kama wale wanaume wengine. Bwana asifiwe. Pia katika nyumba kuna ile kazi lazima mambo iendelee. Lakini unapata kwamba yeye ana kazi kubwa, kwa sababu hata wakati nimetumia gia mzito unapata itabidi anatii na anafanya nini? Na anavumilia na maisha inafanya nini? Inasonga. Hivi unaweza kutambua hata yeye kuna kauzito wako naye katika hiyo ndoa. So mara nyingi natumia nafasi hata kumwombea. Sawa sawa. Na inakuwa vizuri. Tunapomalizia tuangalie ndoa pia katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya ndoa, maandiko inasema nini? Ndoa inatakana ikae namna gani? Ile makosa ilifanyika kwanza tutairekebishaje katika Agano Jipya? Angalia katika kitabu cha Ephesians chapter number 5 na nitasoma 22. Nitaenda tu kwa haraka kidogo. Najua wengi wetu hapa ni wasomi wa Biblia. Utaenda pale nyumbani uifuatilie tu polepole, tafakari neno baada ya nyingine, na utapata habari nyingi zaidi kuliko labda maelezo ambayo tunapata.
Watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Yes.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake.
Aha. Mhm. Mhm.
24. Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao imewapasa kuwatii waume zao kwa kila jambo. Ninyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, kusudi alifanye takatifu, alitakase kwa kuliosha kwa maji katika neno lake.
Mhm. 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 Amen. Hapo huyu anayezungumza ni Paulo. Na Paulo ni msomi wa Biblia. Anaeleza habari ya ndoa. Bwana asifiwe. Vile sasa inatakana tukae, maana hapo sasa Paul analifundisha kanisa vile sisi tunajifundisha, na anaeleza wazi sasa vile tunatakana tuishi katika maisha ya kila siku.
Amen.
Unapata kwamba hapo sasa anaeleza sasa, anaongea mambo ya wake na anaongea mambo ya waume, na hii ameongelea mambo mawili ambayo yafaa yaambatane. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo na utiifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo na nini? Na utiifu. Lazima ukanyage, ukamate laini yako vizuri. Tukae kama gari moshi ambayo inakuwa na miguu miwili ama reli ina vyuma viwili, si ndio? Pande hii na pande hii. Ikikanyaga hapo unapata hiyo reli itaenda mpaka Mombasa, itapita mpaka itaenda mpaka mahali tunasikia mwisho wa reli. Bwana asifiwe.
Yes.
Juzi nikaangalia nikaona kuna mwisho wa reli, niliona huku kwenu huku sehemu za Western, sijui ni wapi walikuwa wanaonyesha. Sasa hapa ati hapa ndio mwisho wa reli.
Hoteli.
Hata sikuwahi ona mwisho wa reli, nasikianga ati mwisho wa reli. Lakini sasa sijui niliona mwisho wa reli. Sasa ndoa ukikamata laini yako vizuri na ukamate vizuri na uielewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu naye jamaa naye ashike laini yake vizuri. Hiyo train yenye iko nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio hii tunaanza ya RCS.
Amen.
Bwana asifiwe.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana timu yetu ni tulee ndoa. Mimi najua yako imeleleka kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku nyingine kiongozi atakupatia hapa kama umejaa hapa, na wewe useme yale unayo. Na mwaga yote kabisa.
Mpaka mahali ulianguka, sema hapa nilianguka, na umeweka matawi, hiyo ni shimo, ndio mwenye yako nyuma akikuja akiona hapa wameweka matawi anapita wapi?
Asianguke.
Anapita hapa. Sawa sawa. Na wewe unafanya nini? Unasonga. Unaweza kufikiria kwamba mimi nimekamilika, maana ndoa yangu zaidi niko na kijana kameenda form 4, mwingine ameoa bado. Bwana asifiwe.
Yes.
Mama yangu yuko na mimi sasa ni mzee, niko mpaka na wajukuu, lakini bado ni mtoto wa mama. Mama bado anasema ndoa yake inafanya nini?
Endelea.
Unaona hii mambo? Na mara nyingi nikifika watu wa umri huo, sasa nami napenda kukaa makini, maana kuna mahali wameenda wakiwekanga matawi hapo, kuna shimo ameweka matawi, unasonga hapo, kuna shimo ameweka matawi, unasonga. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile tuko hapa, tuko tunafundishana. Kuna kitu baba hapa atakuja, maana yeye ana umri mrefu mkubwa hata kuliko mimi kwa ndoa. Kuna mahali ameweka matawi. Tukiwa hapa ananiambia ukifika kwa kona mahali fulani hapo kuna chunga, hapo kuna kautele. Bwana asifiwe. So kama kuna kitu natakana uombee, wewe ni mke, mwambie Bwana unisaidie niwe mnyenyekevu na niweze kutii kabisa huyu jamaa. Usonge mbele.
Mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, mwanaume kama mimi sasa, maombi yangu kwa Mungu nisaidie niweze kupenda huyu jamaa. Jamaa, na hii macho yangu isione kwingine, kama ile hivyo alienda akaona jamaa mwingine hapo je mtu kaanza Sasa tuangalie wapi?
Hapa.
Utapata upendo inazidi kufanya nini? Na kama kuna kitu natakana tunaichemshanga kila asubuhi, ni upendo.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni upendo.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba ati siku za mwisho upendo wa wengi utafanya nini?
Poa.
Upendo utapoa?
Itakuwa baridi.
Utakuwa baridi, utapoa. So vile ndoa yako inasonga, je, upendo wako umeanza kuwa baridi? Leo nataka uinde kamstari ukampia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi wewe ni mtendakazi kanisani, kweli tunaenda mbinguni na tumeokoka.
Sawa.
Lakini maisha hapa duniani lazima kuna kitu kingine tunachamshanga. Ukifika tu nyumbani, leo kuna kamstari umeingia tena, ukiingia tu nyumbani unaanzianga tu huko. Unaanza kawimbo kale unapenda, unaanza nini? Sasa unajua ukikuja na hiyo story tamu, one, inamaliza stress. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, unapata sasa ndoa yako inakuwa smart sana. Bwana asifiwe. So kila mtu anajua mtu wake na unajua ni wapi utaguza, ni button gani unaguza, unapata upendo unafanya nini?
Amen.
Na tukiendelea kuchamusha hiyo upendo siku baada ya siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus atakuja na tutakaa ni kama watu tulioana jana.
Jana.
Tulioana jana. Kwa mfano, wakati tulikuwa matunda pale Mall. Haleluya. Ni wangapi waliniona? Ni wangapi walikuja? Hamkukuja. Siku nyingine ikitangazwa nani atakuja?
Kuja.
Mkuje. Kama ungeona vile nilikuwa nimekula muziki. Nilikuwa nimekula muziki mpaka hata mtu mwingine anakaanga hivi. Mpaka kufika nyumbani sasa hata kuwa na story nyingine. Hiyo ndio ilikuwa story. Na ikawa mzuri zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hiyo mimi naamini ndoa ilitiwa moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata wakati tulikaa na timu ya kwetu kule, wakaniambia hiyo nini isiende sana, msiendenge sana, msiendenge sana.
Yeah. Eh. Eh.
Hapa ni wangapi wanataka tusiende sana? Mimi nakwambia kitu iko hapo safi. Safi. Na hata napendekeza hiyo mkutano inakuja isikuwe siku moja, iundwe siku mbili.
Amen.
Eh. Tukuje leo jioni tulale.
Tukuje sasa leo jioni sasa kuichamusha.
Kesho.
Yaani kama ni muziki hizi madawati tuweke nje. Tuweke mwangaza. Tulikuja na mtu wako. Si mlikuwa mnakula muziki zamani?
Eh.
Kwani saa hii? Kwani saa hii? Mimi sikuwa najua mtu wangu atajua lakini alikwenda mpaka nikasema na huyu alikuwanga hivi. Bwana asifiwe.
Alikuwa amechangia upendo
Tupalilie kitu kinaitwa upendo. Upendo ikikuwa utiifu, hiyo inaingianga yenye.
wenyewe.
Upendo ikikuwepo tu, utiifu inakuanga yenye.
Yenyewe.
Maana upendo ikikuwa leo utaenda nyumbani kama umeshikilia tu kitu tu hapo.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukifika nyumbani hata mtoto akikukimbilia wewe umpatie, unajua mahali unaipeleka?
Naipeleka.
Unaipeleka. Na kuipeleka tu hapo imefungwa tu hivyo. Uangalie tu ni kiovacado kia 15 shillings. Lakini hiyo 15 shillings itafanya ulale vizuri na kesho uamke vizuri. Bwana asifiwe. Maana upendo inapaliliwa tu na kitu kidogo. Bwana asifiwe. Na vitu zenye haku, maana upendo inatoka kwa moyo.
Amen.
Ni style tu ya kutoa hiyo moyo wako umpatie mtu. Bwana asifiwe. Watu wanasema ati siku ile nitapata nunua gari ndio utakuja ni surprise.
Amen. Hapana.
Hakuna, unaweza nunua.
Unaweza nunua gari na wanakuuliza hii gari nayo umenunua hii gari gani sasa?
Hapa penye
Hii kitu gani? Si ungeleta tununue safuria. Ile safuria kubwa ya wageni. Safuria ni ya shilingi 2,000, gari ni ya milioni 1.5. Lakini gari haitaonekana.
iharibu ndoa tu.
Yaani. Amen. Kwa hivyo tunapoomba, Paulo anasema kwamba wanawake mtii. Na sisi naye waume tupende. Bwana asifiwe. Hata hiyo ndoa yako iliundwa kwa msingi wa upendo. Ndio? Maana ulienda tukakutana na kajamaa tu na kaonana ukasema leo hata kama naogopanga lakini leo ndajiongea, si ndio? Ukatafuta tu nafasi ukaambia Mungu nisaidie leo nisukume tu mstari nijinene. Ukasukuma na kwa bahati nzuri akafanya nini? Akaingia box. Siko namna hiyo. So nataka nikomee hapo. Si Mungu atubariki sana. Nikipata nafasi nyingine nikirudi Matunda niseme nini? Na kama kuna kitu mnajua watu wa huko, wana upendo wenu. Mambo yote mkakuja wengi kuliko sisi. Nilisikia vizuri sana. So Mungu awabariki sana na Mungu awapeni neema kubwa.
Amen.
Asante. Nataka niombe kwa sababu ya neno.
Yes.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo. Umetupenda sana Bwana. Mwokozi wa milele, hata leo umezungumza na mioyo yetu. Mwokozi wa milele, tunaamini kwa neno lako kuna jambo moja au nyingine, Mwokozi wetu utaongeza katika ndoa zetu. Maombi yetu ni kwamba ndoa zetu zisimame. Maombi yetu ni kwamba kupitia hata ndoa zetu, ndoa za watu wengine zilizo na changamoto zikaweze kusimama. Baba, mkutano huu ni utusaidie Bwana, ili Mwokozi wa milele tukafaulu kuinua familia, kuinua ndoa, kuinua maisha, kuinua upendo, kuinua Mwokozi wa milele utiifu katika ndoa. Baba, tunaamini una mafundisho mengi, una mema mengi umetuandalia Mwokozi wa milele. Asante kwa sababu umetubariki. Baba, tumepata wapendwa kwa maeneo haya Mwokozi wa milele, na tunaamini Mwokozi, mkutano huu si bure, kuna makusudi yako Bwana. Pata kuwabariki na kuwainua kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasema sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Kristo, naomba na kuamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumebarikiwa. Na mimi nimepata kitu. Je, wewe umepata kitu? Amen. Nimesikia mtu wa Mungu akisema fulani atakuja atusaidie siku nyingine penye aliweka matawi. Sasa ujitayarishe penye uliweka matawi. Tukianza mkutano tutakwambia wewe utusaidie ni wapi uliweka matawi tusikanyange. Bwana asifiwe sana. Kama angekuwa anahubiri bado tungesema tusikunywe soda, lakini tukunywe tu.
Sweethearts. Amen. Hallelujah. So kwanza nashukuru Mungu kunipa kibali kupatikana sehemu hii ya Rwanda. Si mapenzi yangu, lakini kwa ajili ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa maana kutoka kule Kitale kufika mahali hapa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Jana nimeona katika runinga ama katika redio gari, kwa maana unapokuwa kule kwetu kuna gari inaitwa Winja na Okwaro, mwisho wake ni hapa Rwanda kwenu.
Yes, yes.
Watoka nyumba, watoka waamka saa 8 asubuhi, saa 9 ufike hapa Rwanda saa 2, saa 1, saa 2. Lakini jana ile gari ilikosa mwelekeo, imaliza watu wetu wa Maragoli, Watiriki, Wanyore. Wacha Mungu afunike barabara zetu. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Namba 2, nimefurahia Pastor Jack. Nimemjua kwa muda, lakini neno hili limekutana ya kwamba tuko pamoja. Sema amen. Na kuna mtu amenipatia changamoto, akaweka tawi, akaweka tawi. Tena mwanamke huyu ni mtu wa maana kwa mwanaume. Kulikuwa na mwanamke mmoja, Bwana alikuwa ni mtindo kila wakati, lakini hakukosa katika ushirika. Alikuwa anasema, Mungu, asante kunipa Bwana, asante kunipa watoto, asante kunipa nyumba yangu, lakini kwa nini kila wakati ni mtindo nyumbani mwangu?
Rongi.
So mwenye nguvu simba wa boma akakuja akasema leo lazima utaenda kwetu. Mwanamke alianza kukimbia, na kwa maana huyu mwanaume hajui shamba lao, hajui shamba la jirani. Jirani amelima choo, halijawekwa simiti, hajaweka yote. Lakini mke alipokuwa anakimbia akaruka, na mume alipofika akasema, kuna shimo mahali hapo utaanguka. Akasema Ngai mwathani. Alifanya huyo bwana akabadilika. Sipigie mwanamke makofi mazuri. Haleluya. So asante wanakapo kupatikana mahali hapa. Kwa majina mwite Pastor Caleb Butemba, Reverend Caleb Butemba, nimeokoka. Niko na mke anaitwa Mama Rebecca mwenye maono, ni mke wangu, nami nakaa nimemuoa, niko naye na watoto na wajukuu. Haleluya. So nimekuja na kundi hili kufanya kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. So mengi mtayasikia kwa ajili tunatembea na kundi hili lote. Lingine limebaki kule, lingine limekuja mahali hapa tuone ya kwamba wanandoa hizi, tuone ya kwamba ile imevunjika imepona. Nashukuru ndugu, mtasikia jina lake. Baada ya hii kundi kuna ndoa imefanya harusi na imemaliza miezi mingapi? 4. Totally ilivunjika 4 months. Na kupitia kwa hii kundi hili, hiyo ndoa imeamuka, wanalala kitanda kimoja, wanaoga pamoja, upendo wa kwanza imerudi.
Amen.
So kundi hili kuna sehemu inaenda, si mchezo. Shetani akubali akatae, mbele ni mbele. Sema amen.
Amen.
So asante kwa wale wote mmekuja mahali hapa. Mambo mengi mtasikia. The theme of the day, lengo la hili mkutano ni nini? Haleluya. So wacha nami nikaribishe aliye aliyekuja naye mahali hapa atupe mwelekeo, na tena pia najua mahali Mama Rebecca ako anaona haya yote tunazungumzia. Mnapoona nimevaa kofia mseme ya kwamba hiyo ni alama yangu pamoja na hiko, maana last time tulikuwa namna hiyo. Sema amen. Mnapoona kuna ndio hiyo, sema amen.
Revive
Hiyo ni alama yetu wana couple. So mwaka huu tena pia ebintu bichenjanga, sema ebintu bichenjanga, sema amen.
Amen.
Nakumbuka ule mama siku ya kwanza tulifanya kazi usiku. Jamaa huyu. Tulifanya usiku mpaka asubuhi, mpaka tukaona roho akashuka mahali pale. Kwa hiyo kanisa la JCC. From saa 12 mpaka saa 12 asubuhi roho akashuka mahali pale. Ndio naona ya kwamba sisi tunapatikana mahali hapa. So ndugu Jackson, be blessed. Na wengine wote Mungu abariki. Na kushikana hivi tuone ya kwamba this ministry inapanuka panuka. Welcome Captain Moses Majengo.
Asante, asante sana. Amen. Najua ndugu Caleb ni shemeji yangu, rafiki yangu, pendanga sana. Kwa wote ambao wako hapa, yeye ndiye amekuja kwangu, yani imagine peke yake.
Amen.
Jackson nikuja kwa ndoto. Naitwa Captain Moses Musa Majengo. Nimejaribu sana kuangalia masaa kwa program ile ambayo tuko nayo, niko na dakika zangu zimeisha, but nimebakika na dakika 7. Nataka nijaribu sana mniongezee dakika 30, nitakuwa nimemaliza kiini cha siku ya leo. Mimi na jinsi mmenisikia, naitwa Captain Moses, mhubiri wa Salvation Army. Waliokuja luncheon kule Matunda, nilikuwa MC wa siku, na MC ni kazi yangu, kando na kuwa mchungaji ama ni event planner, na pia mimi ni MC. Ukikuwa na event unaweza niita nikaweze kukulia hapo. Sikwangi na pesa nyingi sana, wale wanapanga harusi. Ilikuwa ministry but ika change inaitwa society. Haitaonekana vizuri. Ndoa ni nini? What is marriage?
Marriage, an agreement between two people, Moses and James,
Sexes. Of different sexes.
of opposite sex. Ndoa ni ya makubaliano ya wawili ambao wamekubaliana, si tu kwa wale ambao ni wa jinsia tofauti, lakini wale ambao si wa kabila moja. Kwa maana desturi yetu ya Waafrika, Jackson akioa dada yake tutamfukuza kwa ukoo, maana kula mukabo mkunda
Nahamisha apewi hata shamba.
mulonda mwenye
Mwenyewe ajitafutie.
Ajipanga.
hata anapata laana. Na nataka kuwapatia hadithi. Nashukuru ndugu amepeana hadithi ya ndoa ambayo ilikuwa inapendana. Bibi na bwana walikuwa wanakimbizana, na bwana akamfuata na rungu kumuua vizuri sana, lakini alipoona kuna shimo mbele, ali alert mke wake. Noa anza Penina, hapo mbele kuna nini?
Shimo.
Vita ziliendelea. Kulikuwa na ndoa nyingine, mume alikuwa mlevi, wale tunakunywanga sema amen. Anaruhusiwa kwenda kuchukua jinsi Biblia inasema, kukunywa mvinyo kwa
Usilewe mvinyo, bali ulewe kwa roho.
basi hiyo. Alafu mtu wa tatu anaruhusiwa kunywa mpombe ni stupid person, mwanaume au mwanamke mji yule anauza vitu zake akilewa. Sasa tafadhali
Na Proverbs inasema ni anayekufa. Anayekufa.
anayekufa.
Ndiye analewa.
31 inasema ni anayekufa, a dying man ndio mwenye anaachiwa.
Tena Mithali kuna mahali imekubali kukunywa mvinyo. Mithali hiyo hiyo bana wewe.
Mvinyo ni mbaya.
Na mvinyo ni mzuri tu. Nini inaweza fanya ndoa zetu zikawa na vita? Mama?
Listening from outside.
Others.
Good. Kukubali. Nilikuwa nataka kutumia hicho lakini naona sitaandika vizuri. Kukubali kusikiza mambo kutoka hii. Nimesikia utaua mke wako. Mimi data sio mkhano mangalo kule siku yane. Mtale mabrigedia sie. Nikianza kusikiza ati nimesikia nitaua. La pili,
Kuto unfaithful.
unfaithful, kutokuwa. Nimegundua siri ya mke wangu kunipenda. Wanaume mnisikize vizuri. Mungu walioleta pesa Kenya hii walileta noti 1000. Ya noti 1000 ni kala gani? Kuna noti ya 500 kala gani? Blue.
Green.
Noti ya 200, noti ya 100, noti ya 50.
Purple. Pink.
Nyimbo anaimbanga nikirudi jioni. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hasa hapo kwa Yesu mimi najazia. Kitu gani kitanitenga na Musa? Hata kama ni wanawake, hapana, nimekataa kabisa. Halo? Nyimbo zile zinawekwa, napenda muziki sana. Nyimbo zile zinawekwa kwa hiyo siku ni nyimbo tamu sana. Chakula kinapikwa kizuri kizuri, lakini nisipompatia ama nimpatie noti ya 50 ama 100, anaimbanga wimbo kama huu, Bwana u sehemu yangu. Alafu stanza tu anarudia sana, mahali hapa sikuta. Unadhani Roho Mtakatifu ameshuka? RCM ni nini? Revived Couples Ministry ni nini? It's a Christ-centered marriage ministry committed to build strong, healthy and godly honoring marriage. Ni shirika ambalo the founder alikaa chini akaliweka kukuwa Christ at the center, love in action, kuleta ndoa zetu pamoja. Haijalishi ni ndoa ya umri gani, haijalishi ni ndoa ambayo imeanza, ndoa zote. Leo hii ni sis, ni brother na hao ndio wamekuja couples, lakini si sote. Si sote.
Hata hapa.
Hata hapo. Yes, good. Ni nani ashaipelekea? Thank you. Ni nani wanaume? Ni nani ashaipelekea mke wake maji kwa bafu kuoga?
Si mgonjwa. Si ati ni mgonjwa. Baba, hata pastor.
Mara moja moja.
Ya, hiyo mara moja hiyo kupeleka kila siku ndio mbaya. Ni wangapi wanaoganga pamoja?
Tuane.
Lakini kweli nipate tu mama yangu huyu na papa wameenda kwa bafu, hata wajukuu watashangaa. Lakini kuna vitu zingine ambazo kwa ndoa tunaziassume. Grafu ya ndoa iko hivi. Mkiona grafu ya ndoa huwa inapanda. Halo? Mkifika miaka 20, 15, marriage inaanza kupungua. Upendo inaanza kupungua, ikiendelea ikipungukua, wajukuu wakikuja, mama anaachanga bwana kabisa. Anahama kwa bedroom yake, anaacha mzee peke yake. Alafu wajukuu wakianza kukua, upendo inaanza kupanda. Halo? Ndio unapata wale wazee wawili wako tu kwa njia wawili, mke na mume, upendo ile imerudi. Sisi naombea grafu zetu siku hivi, naombea grafu zetu nasi tukue tofauti, grafu ipande tu kabisa.
Mara mwisho.
Mungu nasaidie sana.
Amen.
House ministry, kitu cha kwanza ni to strengthen our marriage through biblical teachings, kusaidia ndoa zetu kukua katika msingi wa kibibilia na msingi wake Yesu Kristo. To restore broken marriages, zile ndoa ambazo zinavunjika kurudi pamoja.
Amen.
Ndoa inavunjikanga kwa kitu rahisi sana. By the way, mimi nachukia mafi ya mtoto na mimi napenda kupea bibi yangu mimba, lakini nikiona mafi ya mtoto mhwe taabu kwangu. Hii mafi ya mtoto nimeona countable times. Kuna siku ingine alipotuma mama akaniambia enda toa. Nilitoka kwa hiyo bedroom na nikachukua pikipiki yangu na nikaenda. Nilipofika nikamwambia, oh, nimeacha jana kwa kitanda. Mimi napenda mtoto akiwa msafi. Now, sasa mke wangu aligundua akitaka kukosana na mimi aache mtoto akuwe mchafu. Vita zimekuwa. Kuna mwanaume wa mama ambao tuko hapa, kuna mwanaume hapendi kula kwa plastiki kama mimi. Hata nikuja kwenu kuletea kwa plastiki, njaa ilikuwa inaniuma, appetite na hii.
Maisha.
Now, kama mke wangu amejua sipendi kula plastiki, ana change vyote zinakuwa za glasi na mabati na maisha inaenda mbele.
Mbele.
Mwanamke, wanaume ambao tuko hapa, Papa Jackson, mke wako hapendi ukiongea na Eunice kanisani. Wewe ni mchungaji, lakini siku anakuona na Eunice mnapanga kazi ya kanisa ni vita. Ukitaka kuishi vizuri na mke wako huyo, avoid Eunice.
Sana na Eunice.
Si maisha ifanye iendelee. Mungu natubariki sana. To equip couples with practical tools for marriage ambazo zinaendelea na shukuru tools zingine ambazo amepeana. Katika kijiji kimoja, mume alikuwa mlevi. Mwanaume mlevi alikuwa anakuja kwa ndoa usiku. Mnaelewa tabia za walevi. Anakuja saa 5 na anapiga mlango, mke anamfungulia. Mke akafika mahali akachoka. Akasema leo akikuja hata sitamfungulia. Na hiyo siku mvua ilinyesha, walikuwa wamepiga matofali pale nje. Shimo zilikuwa. Sasa mwanaume akakuja saa 3, saa 6 za usiku ikaelekea saa 7. Nimekuja kwangu. Suku pia kuna walevi wanajua wanajidai. Fungua. Mke akamwambia, I'm not opening this door. Lala hapo nje. Ni utaambia wazazi wako umetoka wapi saa hii. Na mke akamwambia sifungui, fungua. Na mume akamwambia usipofungua hakika nitaanguka kwa hii shimo nikufe nikutokelezee. Na mke kwa ndani akasema, throw yourself in that shimo so that you die. Nimechoka. Na mume akasema nianguke tu ndani, si shida. Kulikuwa na mawe kama hivi siki. Mwanaume akashika akamwambia naruka, akatupa ndani. Na hiyo kwa sababu ilikuwa kubwa ikafanya nini? Chuma. Mke akafungua mlango. Oh, mume wangu, mume wangu. Kumbe mume amejikinga kando. Alipofungua na mume akafunga mlango na akafunga.
Bali
And that lady, she had only towel.
Na mume akamwambia, sasa mume kwanza alimwambia, fungua mlango huku kutu, ujinga wewe.
Ule bwamulini.
Sifungui. Nitapiga nduru. Yes, piga hiyo nduru, watu wakuje, uwaambie usiku hii unatoka wapi. Nataka kuwauliza swali, kati ya mume na mke, nani alikuwa mjinga kwa hiyo ndoa? Yes, mami.
The woman.
Eh?
The woman.
The woman. Mama, who stupid in that marriage?
The woman.
The woman.
Very stupid.
Please. Hasira. Hasira kwa kizungu inaitwa anger cannot solve problem.
Anger.
Sitting together and reasoning together can solve problem. Mungu natubariki sana. Mission of RCS. Number mission to allow me to write that. To raise, restore, to raise, restore Christ. Niko na writing mbaya, mimi si mwalimu, centered, but si mnaonako kidogo, and purpose driven marriage. Marriage. Kukuza ndoa ambazo zimejenga katika misingi yake Kristo. Nashukuru mmoja alisema ya kwamba, na alikuwa mwalimu ametoka, misingi, ndoa zetu zikijenga katika misingi mizuri zitaweza kukua katika jambo la kwanza, jambo ambalo ni la maana. What is the mission of RCM? Mission of RCM number 1, to teach biblical marriage principles, kueleza mafunzo ya kindoa ya kibibilia. Makanisa zetu zinakufa, makanisa zetu zinaangamia, hakuna wanaume katika kanisa. Ni kwa sababu mimi mchungaji na mchungaji mwingine tunaeleza sana kutoa kuliko kueleza kuhusu kukua katika ndoa. Kanisa moja, baba mchungaji alikuwa anahubiri na simu yake ikalia, mchungaji akamkemea, mke wake akamkemea, viongozi wa kanisa wakamkemea. Mume akienda nyumbani, mke hakumkemea tu kanisani, hapana, lakini akienda nyumbani amwambia, umeniaibisha mbele ya bishop. Mume yule alipofika nyumbani is totally stressed, akaenda kwa baba na ile stress na wenzake, akagonga glasi ikaanguka chini na chupa. Si mnajua vile si wanaume, si mnajua ile meza yetu za baa vile zinakuanga, yaani meza ni ya kutingika tingika hivi, si ni ya kwa ukweli? Asante papa, nilikuwa tu peke yangu. Sasa alipofanya hivi ikaanguka. Ilipoanguka, wale wasichana wanaofanya kwa baa walikuja mbio, sorry sorry baba, imekukata, imekukata, sorry sorry. No, no, don't worry, don't worry. Manager mwenyewe akakuja akamwambia, please don't worry. That one is normal.
We will take care.
We will take care of it. Wenzake waliokuwa kwenye baa ile akamwambia, brother, we are sorry.
Pole pole.
Please take this 5,000 to go and buy new clothes because imekumwagikia. Huyo mwanaume alipata upendo kwa kanisa ama alipata upendo kwa baba? Alipata upendo wapi? Nataka kuongea na mama. Wanaume tufunike macho, tufunike masikio. Mimi nikikosa kupata neno love katika ndoa yangu, hiyo ndio church. Nikitoka pale nifike pale Brigidia, nipate Akinyi, halo, ananipatia love tena kubwa. Nitakaa kwa huyu Sofia mwenye anipe upendo, akileta ukali ni maneno, ama nitakaa kwa Akinyi mwenye ananipatia upendo,
Analeta ugali yenye hujalipia.
analeta ugali yenye sijalipia, ananipatia nguo yenye sijalipia. Now to avoid this, Let us make this love grow.
Yes. Amen.
Mungu nasaidie sana.
Amina.
Mission number 2, to provide prayers, mentorship and fellowship. Maombi. Ni wangapi wanaombanga pamoja mume na mke? Tutaanza aje kuomba by the way? Thank you mama, thank you mama. I've said number 2, to provide prayers, mentorship, ukuaji. Mimi nikiona mama huyu na mume wake akikua, nione wale ambao walionitangulia kama wako na nyumba wakikua, nami pia mimi najipa matumaini, ndoa yangu pia najikaza mwe. Lakini nikiona huyu mama akipigana sokoni, nione huyu baba wanagongana na maneno, hata mimi nakufa moyo, nasema shiniena shiningaya wichira ingo onishina shabanzikalira katokukhasi kuno bosi nemiluha cheshalo.
Ileha musala.
Number 3, to encourage love in action. Matendo. Ani upendo ulio na matendo.
Matendo.
Upendo ulio na matendo. Baadhi upendo ulio na matendo wanaume si kupika na kupikia mke wako chakula. I discourage that. But upendo ulio na matendo ya kwamba mnazungumza pamoja, taabu ikikua mna solve. I've seen the young couples until people wakasema tuliachana, lakini mimi tu hicho changu wazuri walikuwa na kucha navumilia tu, sema hii ni changu. My brother, vile ulifanya harusi hivyo ukaoa, ndio wasichana wanataka kuja wazuri sana, walio na nyashi na wenye hawana nyashi. Chunga sana. But provide love in action within the family and the society. Mungu natubariki sana.
Amen.
I'll be there. Now, kuna mambo yanayotusaidia katika ndoa. Food for thought. Ni ndoa gani kwa Biblia ungetamani kuwe kama hiyo ndoa?
Rebecca na Isaka.
Rebeka na Isaka. Lakini tafadhali usiwe kama Rebeka utakayenyang'anya baraka za utakuwa kwa sawa. Rebeka na Isaka, usiwe kama Rebeka kwa tabia nyingine. Si unaelewa tabia?
Alisikiliza Mungu ndiye akafanya hivyo.
Alisikiliza Mungu.
Aliambiwa wa kwanza atakuwa mtumishi wa
Kidogo tu, kidogo tu, pause pastor. Ilikuwa makosa kwa, nimeenda nje ya topic. Nimeenda nje ya? Lakini sasa niulize swali. Ilikuwa sawa Rebeka kuambia Yakobo, enda leta chakula babake akubariki na wawache Esau? Ndugu yangu.
Hiyo alikuwa anatimiza tu. Because Esau mwenyewe alikuwa amefanya makosa mara ya kwanza kwa sababu ya njaa yake. Akapewa supu akakunywa. Sasa yeye alikuwa anafuata tu.
Sasa mama alikuwa anajaribu.
Alikuwa anajaribu tu kutimiza.
Ilikuwa ishaenda kitambo.
Wakati walikuwa
Wakati alikula ndengu ile.
Mama anapenda sana na mtoto mwenye baba anapenda sana. Mpende msipende, kuna watoto unapenda zaidi ya kuliko mume wako, na kuna watoto mume wako anapenda kuliko. Kwa watoto wawili, nani wanafaidika sana kwa familia? Mtoto wa mama anapenda sana ama mtoto wa baba anapenda sana? Sister.
Mtoto mama anapenda sana, hasa akiwa kijana.
Sikia. Andika asa akiwa.
I'm still explaining.
Yeah, please go ahead.
Awe sana. Najua sana akichukua akili ya mama.
Yeah.
Huyo ako very intelligent.
Another answer?
Na msichana naye akipenda
Sam anasema msichana ni wa baba.
Yeah.
Msichana ni wa baba na mtoto wa
Lakini msichana wa baba, but point swali ilikuwa yule mtoto baba anapenda sana na mtoto mama anapenda sana. Nani hu benefit zaidi?
Mama.
Wa mama.
Anakuja na kitu, anakuja extra.
Mwende mfanye udadisi, mtapata jawabu.
Unakuona kwenye
No, hata pia mimi najaribu kuhepa mahali ambapo mnanipeleka. What are the benefits? Before I talk about benefits, who can join RCM? Number one, marriage couple. Number two, engaged couple who are approaching to get married.
Yes.
Number three, couple committed to biblical marriage values. You can be a couple, yes, but you are not totally committed to biblical values. I tell you, I can discourage you. If you can't change, if you can't change by yourself, I cannot force you to change. Number four, whether your marriage is striving or facing some challenges, you are also welcome to help you through our testimony, through our lifestyle, through our teachings, through our behavior. But ndoa yako inaweza, nakuja baba, ndoa yako, mtu anaweza iga kitu kwa ndoa yako kwa jamii.
Yes.
Can somebody stand? No, let me now bring that question well. Mama, unaweza kubali kama uko na mtoto mvulana, unaweza kubali mama mtoto wako mvulana aoe mwanamke wa tabia kama zako na mkae kwa hiyo boma nyinyi wawili? Baba, unaweza kubali mtoto wako msichana aoleke kwa mwanaume mwenye tabia kama hizo zako?
Zangu kama ni nzuri,
Zako tu hizo, si nzuri, si nzuri watu mbaya. Yes.
mbaya hapana.
Jibu hilo swali. Baba, ask your question please.
They do the ministry.
Oh.
Ama ilikuwa nini?
Nilikuwa na swali.
Yeah.
Umezungumzia ndoa za challenges. So sijui nilikuwa nitauliza baada ya lesson kisha.
Uliza, uliza. Mimi naenda nikimaliza.
Oh, no.
Penye imebaki ni 25%.
Oh, sawa.
We interact.
I know you are talking to the right person.
Thank you.
I was affected somewhere. I married. In fact, I wedded a very colorful wedding. Huyu ndiye mama alinikatia keki na hiyo ndoa haikukaa, ikaenda. Nimesikia mkisema mnarudisha ndoa zenye iliharibika, lakini hiyo mimi sitaki irudi because mpaka saa hii nili heal. I take 2, 3 years kama na heal. Wakati ambapo nili heal, niliendelea mbele, nikapata mwingine huko Matunda, nimemleta saa hizi nimeanza mwaka wangu wa 4, nimekaa naye kwa ndoa 3 years. Although natamani jinsi, unajua sasa nilioa bibi akaenda, na niko na hiyo karatasi cheti na huyu hapo, na nasikia mawaidha kwa watu wengi. Sasa unajua wewe si mke wa huyo, mke wako tu ni ule wenye walifunganisha naye ndoa. So nataka nisaidiwe ni cancel hiyo kitu because sitamani mpaka wa leo nimeweka my stand, sitamuoa because niliamua those three, nilienda kwao kwa wazazi nikawaongelesha, wakaniachia msichana wao naishi nao. Na siku explain about nilifanya ABCD huko kwangu. Niliwaficha msichana, kama aliwaambia amewaambia wamenyamaza, lakini sikusema chochote. Sasa nataka nisaidiwe vile nita cancel huyu. Although hata kama huyu ni kidogo kidogo, nitataka nioe tu sasa official, sababu siku enjoy mada ya wedding.
Asante. I can now tell you, I can advise you as a marriage counselor. Mambo mengi. Na ndoa inavunjikanga kwa, nimesema anything can make marriage kuvunjika. Other things ni cultural and some myth and some beliefs. Sasa sana ukifanya ndoa, mtu anaweza leta zawadi na mentality na lengo mbaya kwa ajili maisha yetu ya wale ambao wana ndoa ikaweze kufanya nini? Kusambaratika. Ambapo siwezi amini sana pale kwa maana mimi ni mchungaji, but inafanyika. Jambo la kwanza ndugu yangu, wewe binafsi you need to forgive and forget. Msamehe na umsahau. Uko katika ndoa nyingine, saidia ndoa hiyo kukua katika upendo.
Hawezi fanya ndoa nyingine Kenya hii. Hawezi fanya harusi ndoa nyingine Kenya hii until you divorce. Huyu ni mke wako ambao mnaishi naye. Huyu ni mke wako ambaye mlifanya naye harusi.
Ni wa ndoa.
Huyu katika katiba ya serikali na kanisa, makaratasi yale angali kuwa mke wako. Unaweza vunja makaratasi yale kwa kufile divorce, akakosa kuwa mke wako, ukakuja sasa ukahalalisha ndoa hii, mke wako akawa ako sawa. Mengi zaidi unaweza tutafuta tukaweza kuzungumza. Si hati ndoa peke yake. Katika wachungaji wangu wa Jeshi la Wokovu nimesaidia wengi, na hii kitu pia imechangiwa na kutokufanya uhusiano katika ndoa, katika courtship, katika nimepata msichana ni brown, the way nimetumia neno lingine pale, ako na nyasha ama ni mweupe ama nini, na mnaingia katika makubaliano hivyo hivyo, mnaenda na wakifika katika ministry haisongi, ni vita, wanagongana, mume analala sitting room, mke analala bedroom, mambo inaisha hivyo. Sasa inakuwa ndio waendelee katika utumishi, ndio mambo yaendelee. Kwanza viongozi wanawafukuza, wanaenda nyumbani. Sasa wakishafukuzwa, the only solution so that they can be accepted back, they divorce.
Nilikuwa nataka nimwambie ananijua, kuna mahali niliweka matawi akuje nimuonyeshe penye niliwekea matawi.
Thank you. Yeah.
Rafiki yangu hapa Kakamega, ni Vihiga, hapo kwa Stadium Kidundu, alikuwa na plot wakati alikuwa na mke wake wa kwanza, wakaachana. Kumbe mwanamke wake alikuwa ashaweka caution kwa hiyo plot. Stadium saa hii nataka kuchukua. Ule ametoka penye aliko, amekuja kuclaim ownership. Imebidi hiyo pesa yenye italipwa kwa hiyo shamba watagawana na yeye sababu ya ile certificate. Na saa hii ni karibu miaka 9 hawakai pamoja sababu ya hiyo certificate. Ana claim ownership, anasema walinunua tukiwa na yeye, na yeye anafanya kazi, amefanya mambo yake, vitu zinaonekana walinunua pamoja. Kwa hivyo anataka share kwa hiyo property. Lakini ndugu akikuja nitamuonyesha mahali niliwekea matawi, asikanyage kwa shida.
Niulize swali.
Niliwed 2019 December tarehe 7.
December.
2020.
Tarehe 4 ndio nilihakikisha ameenda April. Kameenda kabisa because alitoka FM akaenda. So kuchukua nguo alirudi on 4th ya tarehe 1 April. So nikaamua ameenda, akaenda hivyo.
Though, as the Revived Couple Ministry, we are not encouraging divorce, but in some circumstances, in some areas, please. Kuna mambo mengine bwana wetu hawezi force. Na kama ya ndugu yangu ni mambo yaliyofanyika. Hata kama watoto wangekuwa, divorce is the solution there.
Lazima.
She was in fact alioleka.
Yeah. Yeah.
Alioleka before nioe.
Sasa ndugu yangu, usiako rasmi, na baada ya kuachana rasmi, yeye alioleka, wewe umefanya nini? Umeoa. Na Biblia inaruhusu yule ambaye aliye divorce kuoa tena. Sasa wewe ulifanya makosa, Biblia ikalikuoa kabla hujafanya nini? Huja divorce. Alafu utaenda na sadaka madhabahuni penye unashiriki kuomba msamaha na mwanze kupanga mikakati za kuhalalisha ndoa yenu, na mimi nitakuja pale nikuwe MC, niwekeko kabahasha kidogo. Nitakuwa nimeenda kazi. Uko tu pale pale ama uko pale? Nataka nisome.
Swali.
Yes.
Najua hapa hata kama unanituma kwa officiator, mimi for now, let me tell you the truth. I'm a Christian by the way.
Yeah. Yeah.
Mimi nimevalishwa hii kola na walinifungia nje. Siendagi church. Sometimes I end up naambia mama tuende hapa kesha kidogo.
Kwa nini?
Walisema hapo vile umeoa, yeye mwenyewe ndiye aliniguide akasema kama ule ameoa enda uoe officiate. Nikaenda kuoa. So akasema tena nimefanya makosa. Sasa nikaa nje nikajua.
Wewe ni mchungaji?
Sasa nimekaa nje na yeye ndiye alikuwa ananiguide.
Sasa kama yeye ni mchungaji papa, sifai tu kama Jeshi la Wokovu tunafanya. Siende tu mbio mbio utafute papers, Ukaweze kuanzisha ndoa yako. Hivi vitu zina happen. Mimi nakwambia nyingi zile, mimi ukikuja kwa faili yangu, kuna faili nimeandika Captain Moses, niko na ndoa zile, hata wazee ambao wamenishinda umri wamekuja, nimewasaidia. Kama mambo hayaendi vizuri sana, you go to the lawyer, lawyer ana process vitu na mambo inafanya nini? Inaisha. Tutoke hapo. Mmekubali nitoke hapo?
Yes.
Kuna P's tano zinasaidia ndoa.
5 P's.
4 P's I mean. P's nne, 4 P's ambazo zinasaidia ndoa, 4 value. P ya kwanza, personal. Union, mmejiunite, mmekuwa kitu kimoja. Mimi mke wangu anaitwa Sofia, Musa na Sofia wamekuwa kitu kimoja. Reason together. Number 2, private. Private inamaanisha ya kwamba intimacy yenu ya kimapenzi ikaweze kuwa pamoja. Nikiwa luncheon, wale waliokuwa nilisema food ambayo inasaidia ndoa kukua sana ni sex, na mwalimu mmoja akasema hapana, lakini mwisho akakuja akaniambia you are right. Sasa nikamwambia hivi, go back to the people, tell them that I was right, don't tell me in private. Intimacy ikaweze kukua, and that's why unapata mwanaume alikuwa black na mwanamke alikuwa brown. Wakikaa pamoja, color ya black inapotea, brown pia inapotea, wanakuwa tu na color yao. Mama, ni ukweli ama ni uongo?
Wanafanana.
Kweli.
People tell me that mimi Bishop.
Kuongeza kwa hiyo, utoke hapo uone yule wa bibi bwanake amekufa na yule ako na bwana, ngozi hii ya mjane imeparara. So mafuta ya mwanaume kwa mwanaume ni vitamins na mafuta. Thank you.
Endeni kufanya research lakini usiende kuuliza. Mnaona mambo ya kulala pamoja. Mnapumua hewa moja.
Yeah.
Mnakula chakula pamoja.
Yes.
Mnatumia taweli moja.
Yes.
Mnatumia mafuta mamoja.
Ndio hiyo.
Inafanya hii mambo reaction. Ina react kwa mwili yako. Unaona tu mke wa Pastor Jackson alikuwanga mpole, lakini siku hizi ni hana maneno. Hii maneno ilitoka hapo. Wanapopumua pamoja, Jackson ameambukiza zile tabia za kuongea.
Amen.
Jackson, sema amen.
Amen.
Announce to the world that you are married and before God. People know that you are married. I've seen mchungaji mwenye hawezi tambua mke wake mbele ya watu.
Mimi nimeona.
Now what is that? If you cannot recognize your wife in front of people, stop being a pastor. Be muumini. What will people learn from you? Wewe simama, salamia watu. Wewe ndio nani?
Tunakaa na yeye.
Tunakaa na yeye wapi? Si unakaa na umbwa, kuku, watoto. Nani unakaa na yeye unasema wewe mwenye nakaa na yeye salamia watu? Pia mimi nilitunukwa kuwa miongoni mwa executive na tukaona hii kitu si vile tulikuwa tunawaza mwanzoni, because in the beginning those who were there ilikuwa watu waitwe wakule waende nyumbani.
One.
That was the lengo. But when the thing started to move, maono yakaanza kuongezeka, ikakiwa sasa isikuwa tu ni kukula, tuwe na mtu wa kutufunza. Maono yakasonga, asiwe mmoja, tuwe na watu wawili ambao watatueleza, tuwe na kucheza. Ikakuwa sasa tusiwe tu kwa boma la Bishop Temba, tutafute mahali ambapo watu wanaweza kusanyika. Now the number increases to the number that we saw at Matunda Mall. Nao tukapata, mimi nikapata nafasi ya kuchezesha mke wangu kidogo, ndio tunachezanga usiku, lakini hapo tulicheza mchana watu wakiona. Lakini sasa shida, he was busy.
Yes.
Please Bishop, next meeting so that wakati wa kucheza you tell me now to post everything.
Yeah.
Niliona bwana, kuna jamaa alichezesha wake zao vizuri sana.
Sana.
Kama Titus alichezesha ule mke bwana, jamaa mwingine alitoka huko Bunyore.
Na Isaac.
Na Isaac, Isaac alishika bwana. Naonaga kwa video tu Isaac alishika, sikuona Jackson na kitu.
Na huyu mzee, na huyu mzee.
Nawamulika vizuri. Now, those are the things that make us move. Niliona mzee Mnyoro huyu, my father in law, anaitwa nani? Huyu mzee Mnyoro mnono hivi.
Kutera.
Kutera. Ule mwenye aliongea. Niona naye pia akajikaza tu na mama kwake pale tu akajikaza tu. Yaani walikuwa hana formula lakini walijikaza. Hiyo ndio upendo. Nothing big. Membership registration is 500 shillings. 500 shillings for the couple. There are some benefits ambazo wale ambao watakuwa registered members, when now this thing itakuwa imesonga ndani, watakuwa wanaweza kuipokea. I know when you tell person register, I tell you mchungaji and other people, people will have so many why to register, why to register, but we want to form a welfare. We want to form one family, familia mo globally, familia ya RCM. Ikiwa ni mimi Musa, ishike watu wote. Number 150 shillings per month. If you can double it times 12, that will be 1 year. Under the welfare, we are to support members during the challenges like matanga, special family needs that will be approved by regional coordinators, and then come to the executive, and the chair of the executive is the founder and the co-founder.
Excuse me.
Yes.
One more. Support members.
Nao inaweza kaa chini sema, mwenzetu amepoteza mjukuu, tufanye namna gani? That's local arrangement. Mnanipata vizuri? But kitu hiki cha matanga na mambo ya support bado inadiskasiwa, kwa maana registration, the how people are registering iko chini sana. Na coordinator, we kama ndugu yangu, ni jukumu lako now to encourage people to do registration. People won't accept quick, but people need to be teach pole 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 pole. Vile tunafundishanga tu kutoa fungu la kumi mpaka mtu atoke kwa 100 kuja kwa 1000, tunasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Nimefundisha mwingine akaanza kutoa 10,000, na muombeanga tu kila siku, namwambia Mungu amnyoshe mkono, aongezeko tena mwaka huu, aongeze mkono, na ukitoa mimi nafurahi sana. Unapokuwa na registration yako, haupeani cash. Kuna namba ya kulipia, lipa na M-Pesa.
Iko hapo kwa hapo
Tuko na program.
kwa hapa kwa
Niliweka hapo, waliweka hapo. Lipa na M-Pesa 522. Hapo kwa yellow, yellow ama ni gold?
Yellow, golden yellow.
522, account number 1347350934. Shilingi zako 500 pale, alafu napata name tag. Tungekuja na name tag but stima ilipotea. Sasa kama sija print yangu lakini ningekuja nayo official, inakuwa iko vizuri sana.
And then you send that message to
Yeah. And then ukishalipa na M-Pesa, share that M-Pesa message kwa coordinator so that coordinator akaweze kupokea hiyo name tag yako.
secretary.
Apokee name tag alafu utaiprint. Mungu na tubariki sana.
Amen.
Mungu na tuinue sana.
Amen.
Naanza na wewe. Kila mtu aniambie moja moja. Tangu wewe umepata kwa manufaa gani?
Kuna venye umeheshimika
Yaani kale heshima kanakuwa.
kanatokea
Papa nani? Papa kale mazuri gani umepata kwa ndoa?
Upendo.
Upendo. Kando na upendo, mtu asiniambie upendo. Kando na upendo, unakuwa na familia.
Family. Family.
Ujasiri na pia niko na support.
Unakuwa na ujasiri. Yaani ukisimama mbele ya watu and you have something to say. Moso mtoto wako apiteko mtihani. Yaani wewe ukisimama mahali unakuwa na something to tell people. Hata ukitaka kutoa ushuhuda, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu alisaidia mtoto wangu alipata A. Yaani mtoto hakuwa kwa ushuhuda.
Lakini
mpaka apitie.
Lakini baba
watu wajue,
mama, uzuri gani umepata kwa ndoa?
I have a home.
Ako na boma. Ako na nini?
Boma. Na unajua wanaume, boma, mtu anasema ati boma ni la mwanaume, alidanganya. Hiyo boma wewe utamiliki.
Ni za mama.
Hiyo boma ni ya mama.
Wamama kwa mama Tony.
Baba, nikitaka kwenda kwako niulize nani? Nikitaka tu nifike kwako haraka.
Mama.
Mama nani?
Mama Alex.
Mama Alex. Hadi mama anaongezewa. Mazuri ya ndoa baba, nini ulipataka kwa ndoa nzuri?
Nilipata kwa ndoa usaidizi.
Usaidizi. Kabisa. Mzee hakuwa anajua kupika, siku hizi mzee anang'ara, manguo anavaa mzuri, anapata msaada wa kumfulia manguo. Baba.
Nimeheshimiwa na watu, jamii imenipa heshima.
Basi. Good. Hata mke wa mtu anaweza kuja kwako, akaingia kwa nyumba yako na atokeko late, hatutakuwa na maneno baboso msumba.
Atoke late.
Ay, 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 ay. Yes, sister. Mazuri gani unapata kwa ndoa?
Ya title.
Title. By the way, rank. Unapata title. Unajua alipokuja baba kuja hapa. Unajua alipokuja tukiwa pale, niliona tu akifanya tu. Wewe uliona? Amepata mahali pa kuegemea.
Hiyo ilikuwa jibu ya mwingine au chake.
Yes. Nilipomwona amepata mahali nikitaka kuanguka, kuna mtu anafanya nini?
Alishikilia.
Favor.
Eh?
Favor. Kibali.
Amepata kibali. Hey, hey. Sister.
MP ni
Eh?
yani tunasaidiana.
Kusaidiana shughuli.
Apige tu kichwa peke yake.
Ah, bwana, namna gani? Mtoto amefukuza school fees. Unakuwa na mtu wa kudiscuss. Mtoto amefukuza school fees.
Tufanye hivi.
Tufanye namna gani?
Kale kakuku.
Kakuku hapana, tutoe kondoo. Hana at least mnaleta mawazo pamoja.
Two heads are, nilikuwa nataka kusema two heads are better than one.
Jirani, eh? Yes. Two heads are better than one. You can go and fight the enemy when you are two na mshinde.
Kabisa.
But ukiwa mmoja utashinda. Mama, close the chapter please. Oh, brother unatupea jibu. Chukua tu video peke yake. We will be closing.
I have a good ending. Yaani uko na hope ya kesho.
Hey. Ana hata ukilala hivi asubuhi uko na matumaini utagonga mkono. Upcoming RCS luncheon and first year anniversary iko, and the plan is the meeting to be at Vihiga. We were to come to see the venues. We had the proposal of venues. We had, number one was a number of schools. We also had a hotel somewhere.
Churches.
We had also churches, hotels.
Churches. Hotels.
We are still discussing the matter at High Council. That I'm also person inside that High Council, plus with my wife is a event planner. As we find a venue, kuna vitu tuna consider. Number one, kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali watahitaji kulala. Mahali pale penye tutapata venue, kuna sehemu tunaweza pata a number of facilities. Number two, hii kitu inafikanga tu mahali ilifika pale Matunda. Yes, Matunda was day one, ilikuwa tu ya kwanza. Inafika mahali hata unakosa control time, inapita mpaka abnormal time. Mahali pale watu wamepata, wanaweza pata communication, means of transport kwa haraka, ama ni mahali ambapo kutakuwa na challenge. Alafu nyingine security and other things. Now, coordinator wa Vihiga will organize a day, we come and see the venues. If we miss to get the venue in the Vihiga, ambapo hatutamani tukose kupata venue, we will extend to Kakamega County.
Lazima tupate.
Si sawa?
Matunda ni Kakamega bado.
No, Kakamega Town.
Kwa watawa.
Kakamega Town, not Matunda, not huko Matunda. Within Kakamega Town. He, the founder and the co-founder and the other executive team walitamani hii kitu ikaweze kuwa side zonal ya huko.
Vihiga County.
Iwe Vihiga County. Lakini kuna vitu moja, mbili, tatu. Licha maneno haya ndugu Caleb ndiye angesema hii kitu ilikuwa expensive. It was too expensive.
Accommodate zile vitu kama kupata tu mwimbaji aliyetuimbia, si unamjua alimkwaya?
He was a good man.
He
He was a good man.
was a good man, and good is expensive. Something sweet is very expensive.
We paid him 6,000.
Something is very cheap. We see the venue and then tutakuja tuelezee venue ni wapi.
Hata kiwanja mrefu
Kuhusu upcoming events, kuna vitu lazima tukue nazo. Mimi sijakumbuka theme of the color of the event, tutawatangazia. Last ilikuwa black and gold. Hii ni yellow, ilikuwa gold ama yellow, whichever, I'm colorblind. But next year, this year kutakuwa na theme color tofauti, which means kutakuwa na dressing code. Now the program ambao ulikuwa unasema ndio hizi vitu kama hizi.
This one pink. What is?
Mimi sielewi. Mimi naona tu hapo colors.
Royal blue, royal blue.
That is royal blue and hot pink.
Vitu kama hizo tafadhali. Walimu wa chemistry mtakuja mueleze sana.
Inaitwa royal blue with orange.
Na na
Orange.
Hiyo ni hot pink.
Oh, that one. That is orange, yeah.
Yeah. Now, naenda nikimaliza alafu manguo mta discuss tukisonga mbele.
The security lights.
Ulikuwa unasema kukuwa na what you can do that we say stands. Unaona tulianza tukiwa kadhaa, wengine wametoka kwa shughuli zao, shughuli ambao lazima wakaweze kuattend.
Pastor wameenda kuhubiri.
Ndio pastor ameenda kutafuta sadaka. Sasa make things that ambazo zinaweza weka maje sadaka bila kanisa, my friend, hizi songa. Yeah. Mimi usipotoa vizuri na kuombea Mungu akusaidie utoe vizuri. Na nasema asante. Na ukitoa sana na kupigia kwa simu nikikujulia hali. Sipokupigia simu ukiwa mshiriki wangu, Jackson, jua degree yako ya matoleo unafaa improve about it. You pull up your socks. Pea mchungaji wako hongo. Kama hujui kupatia mchungaji hongo, Wakristo ambao wako hapa, hata wachungaji ambao wako hapa, kama baba hujui kupatia bishop wako hongo, hata hawezi pata transfer mzuri. Hongo ni hivi, mchungaji wako akipita, mwangukieko hali hakuku, aende afinye kwa sufuria. Sema amen. Ni wachache wamesema.
Parental engagement.
Si ni sawa? Si ati kila siku pendaneni, pendaneni. Hata kweli ujumbe, kwa mfano ujumbe tu wa Yesu anakuja, Yesu anakuja, Januari mpaka Machi, utabaki na Yesu anakuja. Si utabadilisha kwa timu nyingine. Wachai muokoke. Toa.
Wache wizi.
Tubu. Wacha wizi. Sasa please, it's upon you na itakuwa ya maana sana. I want to receive question and then nitakuwa nimemaliza. Nashukuru ndugu yangu alianza na general comments from the couples, ndiye aliweka juu, tulikuwa tumepatana kwa swali.
It's my first time to attend. Nashukuru nimebarikiwa, nimepata mafunzo. So swali langu ni hiyo 150 as a member unatuma tu kwa the same number or kuna namba ingine?
Yes.
The same number.
Kwa hiyo paybill.
Thank you.
Lakini huwezi anza na 151.
Anza kwa registration.
Naanza na
Registration si lazima utume yote 500. Unaweza punguza 100.
Is it a couple ama it's for individual?
We are talking about couple.
Couple. Kwa family.
Mlikuwa mnasema spouse, baby and
Kama
Benefit of welfare.
Or will you summon the members, those who have registered? We have those.
God forbid we are not losing.
We can't lose a member, and even we will lose a member when it be at age of 99 or 100.
Resting.
That one will be promoted to glory and now will be resting. I didn't want to expound more about welfare because we have something that we need also to digest about it, so that when now the next meeting, when we moving number kuja kutembea, we'll be doing a monitoring, how many people have registered, how many people are submitting 150.
Okay.
Now, what we'll also be collecting some ideas so that it can help us to grow county or from which region. We are a number of region, that is Kakamega, that is Kitale, Vihiga. I'll share with the coordinators his notes.
Yes.
Nimeshtukia, nimelia. Tutafanya nini? Leo hii tumekuwa matanga, tumepitia matanga ya kuna kijana alipoteza mtoto wake 2.5 years hii Bunyore Likumu. Kuna Bunyore place called Likumu? Tumepitia pale, though the family hatuwajui, hawatujui, but tumekuwa katika lile boma. Madam Rebecca, will connect Madam Rebecca and she did her support very well. But now kando ya Madam Rebecca, she's just one, but we are so many. Now if let me write somewhere that tunaweza, kama tunaweza kuwa watu 300,
500.
hizo ni couple 150.
155.
Si sawa? Na each couple kama mwenzetu ako na shida, for example, itoe shilingi 200, which means kila mtu atoa 100 100, kila mtu atoe 200, tutakuwa na pesa ngapi walioenda shule?
100.
3 30,000.
30,000. That is for example, si ati hili inafanyika. Si mtakuwa mmenisaidia kama mimi nimekuwa na shida.
Support mzuri.
Sitakuwa support mzuri. Now, lengo la RCS ni kusaidiana regardless of religion, regardless of tribe, regardless of culture, regardless you are a pastor or mshiriki.
Status.
I get my point? But mami, tukirudi round 2, each couple ikuje na mtu mmoja, tutakuwa tumefikisha watu 80. Papa, tutakuwa tuna move
Na hao wako zaidi ya
Yes,
seriously, they are many.
serious.
they are many.
Ati motto, Christ at the center, love in action. Mhubiri chapter 4 verse 12, a cord of the three strands, strands is not strictly broken.
Strands
Pale chini founder pamoja na co-founder.
Founder, Mama Rebecca Tembo, co-founder, Bishop Caleb Tembo.
I wish you all the best and I wish you a happy new year.
Thank you.
Mungu awabariki sana.
Kuza hiki kikundi na kitakuwa kikubwa, na vile amesema kuna mambo mazuri ambayo yanakuja. Wakati kitu kinaanza, wakati mwingi watu wanadharau. And the Bible says let us not neglect humble beginning.
Days of small.
Ours here ni a humble beginning. But if we continue na tusidharau, God is going to cause us to grow, to scale high in many things, and our families shall never remain the same, but they shall be rekindled for his glory. Mimi napendanga kuanza kwa vitu vidogo, na hivyo vitu vidogo nimeona vikinipandisha. I have sat with princes. From dust I've sat with who? With princes. So I want to believe sisi wenye tumekuja tuchukue hili ono na tukimbie nalo, na tukikimbia nalo najua ya kwamba Mungu atatuinua, na watakaporudi tena we shall not be the same. Si ndio? Jack? We shall not be the way we are.
Yes, yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Mlikuwa mnataka kwenda 09. My M-Pesa number, go to M-Pesa 07 06 39 88 94. Please, Captain Moses, call me anytime.
Moses.
Call me anytime, we will talk. Mungu na wabariki sana. I wish you a happy new year. Jeshi la wokovu tunachukua saluti peke yake. Itakuwa iko vizuri sana.
Thank you.
Alafu
Tutapigiwa nje, si ndio?
Ya, tutapigwa picha.
Tutapigiwa nje labda tucheze kidogo.
Hii soda ilikuwa yangu.
Undani. Nani hajaelewa kitu? Umeelewa kitu?
Yes.
Haya, tupige ile ya nyayo mara mbili. Moja. Tena.
Funga. Fungua.
Huwa wanafunga wakifungua.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mtu ako na testimony toka mahali tulitoka. Unasikia toka nitoke ama iko jikoni inajiunga. Amen. Bwana asifiwe sana. Group photo tutatolea nje. Wacha niseme asante.
Asanteni kukuja. Kwa niaba hata ya wale wametoka, mkikutana nao waambie tumeshukuru sana wamekuwa hapa. Nimeambia mwingine napitia kanisani nikimpea feedback nikipita. We thank you also for coming. Nataka to make appointment ya kukutana February. What do you think?
Kama next month, mwezi huu ama this month, tunakutana tarehe 15 on Saturday, on Sunday.
February next month. In Sunday.
So kamana wa mimi ni Munyole, sindi rure Bunyole etsia Lukongo Buholiti. Ila niyande anda kumukunda. Ne ano mbu muchine olaigwa ndiyo hesi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Luanda on Monday and Thursday hutapata mtu.
Yes.
Esibuye Wednesday and Saturday hutapata mtu. So nyinyi mtakana mtengeneze ile siku mtaona ya kwamba ni siku gani.
Comfortable.
Either Sunday after church. Na wengine watasema kwamba tulichelewa, so nyinyi wenyewe love central place. Mtu yote akisikia kwamba iwe katikati.
Katikati.
Huyu jamaa anatoka mbali lakini mweke karibu sana. Ni mbali sana.
Lakini niko comfortable kukuja huku.
Amen.
Unaweza fanya hivyo wakafikiria tuende huko kwetu.
Sitaki wakuje huko.
Huko nyumbani.
Anasema iwe katikati.
A central place.
Katikati. Kwa nini ningependa Luanda? Watu wengi ku access Luanda ni rahisi.
Yeah, it's true.
Very many people ku access Luanda town ni rahisi.
Yeah.
Na tuko na means nyingi sana za kutuleta Luanda.
Yeah.
That's why napenda iwe Luanda. Hata mimi kukuja Luanda ni rahisi.
Amen. Yes.
Yeah.
Yeah. Ama ulikuwa unasemaje baba?
Mi kwangu ni Saturday.
Saturday
Naona Saturday it will be convenient rather than Sunday.
in the afternoon.
Sunday.
Kwa sababu ni most members may not be able to be there. Yes.
Hata mimi nilifikiria hivyo Sunday saa zingine ibada inaweza kukupeleka ushindwe kupata time.
Saturday. Roho akishuka.
Akitembea wanakuwa. Tukiweka hapo tuta lose pastors, hatutawapata. Kwa hivyo which one can sound convenient for us?
Yes,
I think on third is
Kama first Saturday ya February itakuwa tarehe 7.
or maybe third Saturday. Third of February.
Third.
Third week of February. Is it convenient?
Kwa hivyo tuwe tukikutana every third week.
Third week of February.
Is it okay? Ndio tunakuwa na ile kesha yetu third week.
Ministerial group yetu.
Ya mwisho.
Ya mwisho. Sasa tunakuanga na ministerial group yetu.
Third week of February.
We have missed this one.
Tumishi, tunakuwa na ile kesha ya vichemo na huwa inahusisha watu wengi na makanisa mingi.
Okay.
Tukiweka hapo time pia itatusumbua.
Okay. You can push it to the fourth week.
We push it to the fourth.
Yeah.
Secretary, please note for us the fourth week.
Hii ilikuwa mbali, kulikuwa na changamoto, my brother Jack anajua, but nataka kushukuru Mungu kwa sababu katika uwezo wake tumeweza kuwa na mkutano huu.
Yeah.
Number 2, nataka nishukuru wageni wetu. Kama hamungefika, sijui tungesikiaje ama tungefeel aje. Lakini kwa sababu Mungu aliwezeshea akawapa journey mercies, tunataka kuwashukuru kwa kukuja na kwa sharing ambayo mmeshare na sisi. Tunajua kwamba Mungu ataendelea kutukuza, na next time you come hamtatupata jinsi ambavyo tulivyo. We will have grown a notch higher. Nataka pia kushukuru our coordinator Jack. He is very instrumental.
Amen.
Very instrumental on the wall, and hata hiyo communication is very instrumental.
Yeah.
I pray that God will continue to uphold him with his wife Righteous Hand ili this Revived Couple Society ikue katika Bunyore, Luanda, Emuhaya.
Society.
It's a big place. And if we grow in that manner, utapata tunasema sasa Emuhaya, sasa Luanda.
Luanda.
We have other people leading that side and we have people leading this side, because The couple society will have grown in this region.
Yes.
Members, I also want to thank you, my brothers and sisters. Kama nyinyi hamngekuja, unajua haya maneno tulianza kutangaza,
Kwa kesha.
wacha kesha. Mimi nilianza kutangaza kwa kanisa. Tulitangaza at least two Sundays to this day.
Okay.
Then tukatangaza tena kwa kesha. And imagine it's only you who has honored this thing.
Amen.
May the Lord bless you. Nakumbuka hiyo banquet yenye mtu alitengeneza kama hii tulitengenezewa leo, na watu wengine wakaanza kupeana excuse, I cannot come to the banquet.
Mm.
Mwingine akasema I've married a wife, na kila mtu akapeana excuse, but you purpose to be here.
Amen.
May the Lord bless you, bless your marriages and elevate you to greater heights. Whatever you would have lacked today, ukitoka tu kwa hiyo gate ukumbane na ile baraka ambayo Mungu amekuwekea, kwa sababu you purpose to come and sit under the servants of God
Amen. Amen.
Amen.
to hear what we are supposed to hear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So God bless you so much as you go back. Peleka salamu zetu kwa mama, peleka salamu zetu Kitale Matunda kwa makanisa yenu.
Amen.
Kesho mwambie ya kwamba tunawapenda. God bless you.
Amen, amen.
Aliye juu Kristo, tumekuja mbele zako wakati Kristo tunakuinua, tunakuabudu.
Yes.
Tunakuwa mtakatifu wa watakatifu Jehova Jireh.
Yes.
Mfalme, tulipoanza kikao Kristo tukuita, tumekuona, umetupa kibali.
Yes.
Jehova, yule yote Bwana amekanyaga mbele pa Bwana, wacha Bwana akutane na baraka Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kila ndoa imeinjilishwa mahali pa Bwana kwenye mikononi mwako.
Yes.
Jehova, wacha Bwana, unajua kwamba wamechekwa, wamepatiwa majina.
Yes.
Wacha Bwana, mwaka huu Kristo ni mwaka wa mabadiliko.
Yes.
Ile ndoa ilikuwa Kristo haina amani, leta amani.
Ee Bwana.
Ile ndoa ilikuwa Jehova haina upendo, leta upendo. Ajua kwamba lolote unalolisha Bwana lazima ukamilishe. Anaambia wanandoa wote Bwana, wacha waone baraka zako.
Yes.
Hata angalia mfalme Jehova Kristo, naombea Pastor Jackson Kristo, amewacha shughuli zake Bwana, amekuja mahali pa Bwana.
Yes.
Wacha Bwana akaone baraka. Naombea walimu wote Bwana, amezungumza mahali pa Bwana, wacha akainue kila mmoja.
Yes.
Ajua kwamba hii mwaka ni wako. Naombea mwenye maono kusema hapo kwa kamtembelee. Ajua kwamba ukamuinue, ukampe kibali, ukampe ufunuo, nasema ni asante. Na vunja vunja laana zote wasiofaa umaskini, kaondoe, kaondoe. Leta wamama, leta wazee, leta vijana katika jina la Mungu. Jehova, kuna mtu mahali pa Bwana anahitaji Baba kutoa 500 Baba, lakini hana fedha.
Yeah.
Ni zako, fungua milango zao, fungua Baba, fungua Yesu Kristo Mungu.
Yeah. Yes. Yes.
Unapotenda nasema ni asante.
Yes.
Naombea shule hii Bwana, ikabidhi mikononi mwako. Amefungua gate bado tumeingia Bwana, wacha mwana amani ambayo Mwenyezi Mungu.
Yes.
Naombea hata walimu wote mahali pa Bwana, wacha katika likizo Bwana kafurahi kila mmoja.
Yes.
Ajua kwamba anapoanza Jumatatu Kristo, wacha Bwana kwa pamoja nao. Ajua kwamba hata baba mwalimu mkuu kule na mikononi mwako.
Yes.
Watu Baba waone baraka zako. Naombea kila mmoja, naombea hata wamama wote, naombea vijana wote. Unapotenda sana niamini.
Amen.
Amen.
Yes.
Asante. Be blessed.
Amen.
Utatusaidia tuweke.